Mwita rais wa dunia aje amuonyeshe hizo goli tano. Haihusiani kabisa, haihusiani. Wewe ulisikia shabiki wa Simba analalamika au tunalaumu au mlisikia sisi tunaongea maneno machafu? Kwa sababu tunajua football. Simba na Yanga sisi watani. Kaja rais wa dunia, mmetufunga goli tano na goli tano kwenye swala la kimpira mmemuonyesha, tukachukulia football. Nyinyi mashamba mnaanza kumwataki mtu, mnamsema mgeni, maneno machafu, mnamzalilisha dada ya watu kisa na ushamba wenu. Yaani nyinyi roho zenu mbaya, mtakagi Simba isifiwe. Yaani roho zenu za kichawi, yaani mishabiki ya Yanga michawi. Yaani Yanga usimwamini hata mtoto mdogo, hata kitoto kiko hivi cha Yanga kichawi. Milo mibaya, misura mibaya, michawi, midevu. Si mpoje ndugu zangu, nyinyi washamba kweli ndugu zangu. Yaani kitu kidogo mnaanza kutukana matusi si nini, acheni roho mbaya, usda. Na msimu Mungu anawalani. Huu msimu hamchukui FA wala hamchukui ligi kuu. Mungu anawalani, anapiga kipapai wa shamba wakubwa. Mijitu imekaa roho hivi, imekaa michawi, yani Yanga. Yaani wewe kichai chai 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 chai. Haitakangi Simba isifiwe. Simba kisifa kidogo tu imeinuka, jitu linainuka linainuka michawi, yani sijui ipoje. Tutaogopa kutembea na nyinyi wachawi wakubwa nyinyi. Acheni ushamba. Ni washamba kweli ndugu zangu. Yaani mwatoa thamani wa shamba, mna roho mbaya, milo imekaa hivi usuda, hamtaki Simba isifiwe, hamtaki Simba, yaani miroho mibaya, yaani misura mibaya na miroho yenu mibaya kama misura yenu mibaya. Nyi washamba kweli, yani rafiki zangu. Yaani hamtakaki Simba isifiwe. Yaani imekaa miroho imekaa hivi. Kama sasa na msimu ubingwa hamchukui. Yaani msimu na miroho yenu mibaya, Mungu analaani, hamchukui ubingwa wa FA wala ligi kuu na miroho yenu mibaya. Kama wachawi, yaani mitoto midogo michawi. Yaani Yanga usimwamini hata mtoto mdogo anakuwa mchawi. Yaani miroho yao michawi imeambukizwa. Michawi si ipo.
Saizi nasikia manunguniko ya watani zetu wanaendelea kulalamika kupitia kwa msemaji wao, lakini haitoshi, kwa kupitia kikundi chao kile cha wasanii, kikundi cha ngoma, kikundi cha maandamano. Wanaandamana kwamba kwa nini Rio Ferdinand akasifie goli la Chama na kati amekuja hapa kwa ajili ya serikali, amekuja hapa kwa ajili ya AFCON. Hiyo AFCON yenyewe inachagizwa pia na Simba Sports. Sawa eh? Kwa hiyo sio shida zetu sisi. Kwa hiyo swala la malalamiko, manunguniko, kuna sehemu ya kupeleka manunguniko yenu. Sio saizi mnaanza kulalamika lalamika, oh, kwa nini asifie goli la Chama? Mnataka asifie nini sasa? Asifie kukimbiza digidigi kwa Okelo au? Au mnataka msifie nini? Si mlikuwa mnabandika mabango barabarani kila kona. Mnajisifia kwamba nyinyi ni bora, mmemfunga Simba mara sita mfululizo. Sasa watu ndio wanasifiwa huko duniani. Nyinyi mtasifiwa hapo hapo kwenye bwawa lenu mnakotaka kutengeneza mazingira ya kufuga vizuri vyura. Hicho ndio kinawafaa nyinyi kusifiwa, lakini sio mpira. Mpira acha asifiwe Simba, kwa sababu huyo anapoisifia Simba maana yake amesifia ligi ya Tanzania, ameisifia nchi ya Tanzania, amekuja kwa ajili ya Tanzania, hakuja kwa ajili ya nyuma mwiko, amekuja kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo hizo sio shida zetu. Kama mnaona inawakela, inawatesa, mchezaji mkubwa duniani amezungumzia Simba, basi wewe saga sumu.
Eh bana, ngoja tuwakumbushe utopolo ambayo wanachukia kwa Rio Ferdinand kuonesha goli la Chama. Mnakumbuka rais wenu Engineer Hersi alikwenda kwenye mkutano wa kukutana na rais wa FIFA, akaulizwa umeshinda game, angejibu nimeshinda, ile akasema nimeshinda goli hizi, goli tano. Kilimhusu nini aseme mambo goli tano? Ikawa hiyo haitoshi. Engineer Hersi akaenda kwenye mkutano tena akasema kwamba Simba tuna migogoro. Sisi tulimtuma atuwakilishe kwamba Simba tuna migogoro. Tulimwambia aseme hivi, nyie utopolo mnalia nchi nzima kwa Meena Ally kumuonesha goli Rio Ferdinand la Clatous Chama Mwamba Lusaka. Lile goli sio la Simba. Goli la Chama ni la Tanzania wote kwa sababu ni kivutio cha watalii. Kila mtalii atakayekuja Tanzania hapa ataonyeshwa goli la Clatous Chama Mwamba Lusaka kama kivutio cha watalii. Kwa hiyo utopolo wala msilie wala msipige kelele. Kumbukeni rais wenu alichotufanyia mashabiki wa Simba Sports Club. Alikwenda kwenye mkutano kwa kukutana na rais wa FIFA, akaulizwa umeshinda, angejibu nimeshinda, hadi akasema nimeshinda tano. Kulikuwa na haja gani ya kusema ameshinda goli tano? Nani alimtuma aseme ameshinda goli tano? Ikawa hiyo haitoshi. Huo mkutano akaenda akasema kwamba hivi Simba wana migogoro. Sisi tulimtuma engineer tuambie kwamba Simba tuna migogoro. Akazidi kuchafua klabu ya Simba Sports Club. Lakini mashabiki tumenyamaza kimya, tukamwachia engineer aendelee kusema hayo mambo. Leo hii mashabiki wa Young Africans mnapiga kelele. Mnalia nini sasa? Kuoneshwa tu goli leo Ferdinand mnapiga kelele. Si mwa tuliambiwa tuna migogoro. Hivi kuna mchezaji atapenda kuchezea timu yenye migogoro? Engineer Hersi akasema kwamba si tuna migogoro. Tuna migogoro gani sisi? Tulimwambia sema tuna migogoro engineer. Mbona mashabiki wa Simba tukupiga kelele? Tena alisema migogoro mbele ya vilabu vingi vinajua kwamba Simba tuko tuna migogoro. Wachezaji wangependa kwamba kuchezea hiyo timu yenye migogoro. Akatuzalisha kasi hicho. Tuliongea acha ili goli la Chama liendelee kuonekana duniani. Na hapo bado tunamsubiri Gary Neville aje. Yule mchezaji wa Manchester United Gary Neville akija, Tunamuonesha tena goli la Chama. Goli la Chama sio la Simba jamani, muelewe mashabiki wa Utopolo. Goli la Chama ni la Watanzania kwa ujumla. Goli la Chama ni la nchi yote, sio la Simba. Sisi hatumiliki hilo goli, tushalikabidhi kwenye mamlaka husika ya mambo ya watalii, tumewakabidhi goli la Chama. Mamlaka husika ndio wanamiliki goli la Chama, sio Simba Sports Club. Goli la Chama ni la Watanzania kwa ujumla, ndio kivutio cha watalii. Kila mtalii akifika tutamuonesha goli la Clatous Chama Mwamba Lusaka.